Lakini pia tutachukua kombe na michuano ya CRDB Bank Federation. Lakini na cha tatu, sisi ndio tutakwenda kuleta kuitangaza Tanzania baada ya kuleta kombe katika hiyo michuano miwili, moja wapo lazima kombe lije hapa. Kwa hiyo Ahmed Ally, mimi nasikia kwa faraja, lakini naamini msimu ujao tutazunguka naye sana na ataenjoy. Na mimi mheshimiwa, nakukaribisha Tabora, nakukaribisha sana Tabora, karibu sana.
Kupata vichekesho kama hivi unabonyeza 5. Ndugu zanguni, tuko hapa kwa ajili ya jambo kubwa ambalo linaikabili timu yetu ya taifa Tanzania, nalo si jingine ni ushiriki wa michuano ya CHAN. Tayari viongozi wetu wameshatimiza wajibu wao. Wajibu wao ilikuwa ni kuomba kushiriki michuano hii, wakapambana. Nchi nyingi zilikuwa zikihitaji kuandaa mashindano haya, lakini kutokana na uimara wa serikali yetu na uimara wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, tukashinda tenda hii na tukapata nafasi ya kuwa wenyeji wa michuano ya CHAN kwa mwaka huu wa 2025. Wao wameshatimiza wajibu wao. Palipobaki ni kwetu sisi wa Tanzania, ni kwetu sisi mashabiki wa mpira wa miguu kwenda kuonesha kwa vitendo ya kwamba walipigana vita ambayo ndani yake ina uhalisia, na uhalisia wake ni sisi kwenda uwanjani kuandika mechi zote ambazo michuano ya CHAN itakuwa inachezwa. Haijalishi iwe ni Tanzania, iwe ni timu yoyote ile, ili mradi ni Benjamin Mkapa ama uwanja wa Amani kwa kule visiwani Zanzibar. Jukumu letu sisi ni kwenda uwanjani kushuhudia mechi hizo. Lakini tukio kubwa kabisa ambalo linabeba thamani ya mashindano haya na itabeba thamani ya Tanzania ni mechi ya tarehe 2 ya mwezi wa 8, kwa maana ya mechi ya ufunguzi. Tunapaswa kwenda kuipamba Benjamin Mkapa, kwenda kuifanya Benjamin Mkapa ikameremeta kwa jezi yetu ya bluu siku hiyo. Kila Mtanzania, kila mwanambagala ahakikishe ya kwamba tarehe 2 ya mwezi wa 8 anakuja Benjamin Mkapa kuja kuhanikiza tukio la ufunguzi. Ndugu zanguni, hii ni heshima kubwa mno kwa nchi yetu, hii ni heshima mno kwa taifa letu. Tuna kila sababu ya kuipokea heshima hiyo na kuionyesha kwa vitendo. Hili ni tukio ambalo kujirudia kwake pengine miaka 50 ijayo. Sasa nani ana uhakika hapa miaka 50 atakuwepo? Na hata kama utakuwepo, utakuwa mpunga umeshainama, unaweza usiende tena Benjamin Mkapa. Sasa hivi tuna nguvu, tuna afya, ndio wakati wa kushiriki katika historia hii, kwenda uwanjani, kwenda kuhanikiza katika tukio hili. Ndugu zangu wana Mbagala, sisi tunasifika ni taifa la soka, na taifa la soka sio midomoni tu na kwenye vijiwe. Taifa la soka maana yake ni watu kwenda uwanjani mechi zinapochezwa, haswa haswa mechi za Tanzania na haswa haswa mechi ya ufunguzi. Na ndugu zanguni, tuhakikishe ya kwamba kila anayekuja uwanjani anakuja na jezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Tukiangalia majukwani, ionekane kweli timu ya taifa ya Tanzania inacheza.
Mimi nikajua hapa nampisha mtu wa maana, kumbe mlevi.
Sisi hapa Simba Sports Club ndiyo timu yenye jezi bora, ndiyo timu yenye jezi nzuri Afrika nzima, lakini kwenye michuano ya CHAN tusivae jezi zetu za Simba, tuvae jezi za timu ya taifa ya Tanzania.
Mimi nikajua nampisha mtu wa maana hapa, kumbe mapenzi.
Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, asante kwa kunipa nafasi tena ya kuzungumza. Niseme ndugu zanguni, hii CHAN ni ya kwetu na isiishie tu kuwa ya kwetu, na kombe lenyewe tunalihitaji vile vile. Ili tulipate, tunahitaji mchango wa kila mtu, tunahitaji mchango wa kila Mtanzania, tunahitaji ubingwa wa CHAN msimu huu. Asanteni sana.